Shalom, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kijana unayetutazama popote ulipo, ninakukaribisha katika kipindi bora kabisa cha Sabaoth na hatima yake. Ni kipindi cha pekee ambacho kimekuwepo hapa katika Hebron TV. Tumekuwa tukiongea yaliyo mengi sana, tumekuwa tukiyasema yaliyo mengi sana ambayo ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu, lakini yote katika yote hatusemi yaliyo ya kwetu wenyewe, tunasema ambayo wewe pia utapata faida, lakini pia utasogea uwe mtu mwingine. Mungu aliyotusaidia kuyafahamu ndiyo ambayo tunayaleta kwako. Ni siku nyingine ya pekee sana Mungu anatuleta katika meza hii tena. Tuko na mada nzuri, mada pendwa kabisa ambayo vijana wengi tutakaa tukiijadili, na tutakapoisikia basi kuna maarifa tutayapata na ufahamu tutaupokea. Ni mdogo mdogo tunavyoanza, tunapanda taratibu taratibu, tunaenda mpaka tutakapokuwa kileleni. Tutakapo tukishuka basi kila kitu kitakuwa kimepata majawabu yake. Mezani nipo na mtumishi wa Mungu tena siku hii ya leo. Atajitambulisha, utamfahamu, utajua yaliyo mengi. Ana maarifa mengi, ana vitu vingi vya kukuambia. Usiondoke kando ya TV yako, usiondoke pale ulipo. Mwambie na mwingine pia, kipindi cha Sabaoth na hatima yake kimeanza. Tunaanza kama hivi wasaa huu. Sima Blessing, naanza na wewe. Mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Naam. Shalom, shalom.
Karibu sana ndani ya studio za Hebron TV.
Asante sana, asante sana. Ni furaha yangu.
Imekuwa ni furaha kwangu sana kila ninapokuona.
Na mimi pia mtumishi, nafurahi sana kuwepo hapa katika studio hii Hebron TV.
Yes.
Kwa kweli ni baraka sana, ni baraka kubwa mno.
Ni baraka sana. Mhubiri anasema ni jinsi gani kijana, au anasemaje mhubiri? Anaambiaje mhubiri vijana?
Mhubiri anasema kwamba kwanza kijana inampasa amzingatie Mungu.
Amzingatie Mungu.
Amzingatie Mungu.
Huo ndo msingi wa kwanza kwa kijana.
Huo ndo msingi wa kwanza kabisa kwa kijana.
Nimekuanzia juu sana. Naomba ujitambulishe.
Ndio. Kwa majina naitwa Brighton Shedrack na ni mtoto wa hapa ENCC mji wa Bwana, mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kamwe kuharibu.
Hayaruhusiwi kuharibu.
Amen.
Chini ya baba yetu Bishop Dr. Manase DM.
DM. Yes.
Alivyo baba ndivyo alivyo wana.
Vivyo hivyo.
Ndivyo ambavyo Mungu yeye anatutaka. Kama ambavyo Mungu wetu alivyo, unaona, nasi anataka tuyaishi yale yale ambayo ni makusudi yake.
Ndivyo anavyotaka. Ndio. Ndio. Yesu Kristo alisema ukiniona mimi umemwona Baba.
Umemwona baba?
Sawa sawa, sawa sawa.
Hilo ni fumbo.
Hiyo ni fumbo zito sana.
Mtumishi wa Mungu Brighton, leo tuko kwenye meza yetu tena.
Ndio. Naam.
Leo kwa utaratibu kabisa na bila kukimbilia mengi sana, mchaka mchaka.
Ndio.
Kuna vingi sana tunataka tuviseme leo. Vijana mambo mengi wanataka kuyafahamu.
Ndio.
Unaona? Namna gani kwanza kijana ambao wewe ni kijana gani ambao una mzigo naye?
Sawa. Mimi na mzigo na kijana yule ambaye either anataka kuingia kwenye mahusiano au kijana ambaye yupo kwenye mahusiano lakini haelewi.
Haelewi.
Ana uhakika. Yupo kama gizani anapapasa papasa hivi hapa ni sawa sio sawa, haelewi.
Sio sawa. Huo ndo mzigo.
Kwa hiyo huo ndo na mzigo wa watu vijana wa namna hiyo.
Ukihitaji kwamba kama ni kuelewa waelewe, kama ni hawaelewi basi wasiende. Si ndio?
Sawa sawa, sawa sawa.
Kwa sababu unasema kwamba mtu anakuambia niko kwenye mahusiano.
Ndio. Ndio.
Haya mahusiano haya yanahusiana na nini? Hata haelewi.
Mahusiano ya nini? Hamna majawabu hapo.
Mtumishi, mzigo mwingine kwa kijana. Mimi na mzigo kijana afanikiwe kila kona kama Yohana alivyosema.
Sawa sawa sawa.
Rohoni na kimwili.
Ufanikiwe rohoni na ufanikiwe mwilini.
Na mwilini.
Yes. Na mzigo sana na hatima za vijana.
Ndio.
Ndio, vijana na hatima zao, kwa sababu kama kijana ambaye ana nguvu, nguvu hiyo unapoielekeza sehemu sio sahihi, hatima imepotea.
Hatima zao. Sio sahihi. Unachoka.
Hatima ishapotea. Unajichosha tu, unapeleka nguvu zako sehemu ambayo sio sahihi, inakuwa ni bure. Kwa hiyo mzigo wangu upo katika kuwa align watu katika reli iliyokuwa sahihi ili watembee katika makusudi yao na vile vile waweze kufika katika hatima ile ambayo wamepewa.
Mungu amekusudia. Na unajua ukiwa na kundi la vijana ambalo haliko vizuri, ujue unaenda kuangamiza taifa, unaenda kuangamiza dunia.
Ndio. Kila kitu kinaenda kuangamia. Absolutely.
Kwa sababu ikiwa una kundi la vijana ambao Wanafanya vizuri lakini katika mwelekeo sio sahihi.
Mm.
Jua kabisa kwamba kuna hatari iko mbele. Bila shaka hilo liko sawa.
Ni kabisa, ni sawasawa na kama mtu ambaye ana nguvu na uwezo na anajua mbinu za vita, lakini anaishia kuwa jambazi. Kwa nguvu anazo, umeshanielewa.
Nguvu anazo.
Lakini sasa ndio hivyo sasa, anautumia katika vitu ambavyo sio sahihi.
Sio sahihi. Na umezungumza kitu kimoja, na uharibifu wa wengi sana hawaanziagi utotoni, hawaanziagi uzeeni.
Mm, mm. Na ni hapa kwenye vijana.
Unaona? Hapa kwenye vijana hapa ambao ndo mzigo mkubwa sasa unaubeba ili waweze kuvuka.
Ndio, ndio, ndio.
Unaona?
Ndio, ndio. Sawa, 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 sawa.
Sasa tunakuja sasa, mimi kuna swala moja ulizungumza la kwanza
Ndio, ndio, ndio.
kwenye swala la mzigo wa mahusiano, unaona?
Sawa, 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 sawa.
Labda tukilizungumza kwa utaratibu na kwenye swala mahusiano yenyewe kwanza, umuhimu wake kwa kijana.
Mm.
Najua unakutana na unatoa ushauri wa mambo mengi kwa vijana. Kuna umuhimu kwanza, umuhimu wenyewe. Usije ikawa ni kitu ambacho hakina umuhimu lakini watu wanakikimbilia.
Yes, yes, yes. Aha. Mahusiano ni kitu ambacho kwanza kabisa kimeanza kwa Mungu, kimetoka kwa Mungu. Mungu yeye mwenyewe vile vile, hata yeye mwenyewe Mungu ana mahusiano. Meaning nini? Kwamba Mungu yupo katika nature yake ya utatu.
Aha.
Umeshanielewa eh? Yes, Mungu yupo katika Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho.
Maana Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo tunaona kabisa kuna huo mahusiano ambayo yapo kwa Mungu katika utatu wake.
Ehe. Mhm.
Umeshanielewa?
Eh.
Naye alipomtengeneza Adam, alipomwona anahangaika akasema, si sawa mtu afanye nini?
Eh.
Awe mwenyewe. Ngoja nimtengeneze nini?
Ehe.
Nimpatie msaidizi. Umeona?
Ehe, hapo.
Mhm.
Sasa mtumishi, ndo tunarudi hapo. Mimi kuna vitu ambavyo huwa najaribu kuvichukua kidogo kidogo sana.
Ndio.
Unaona? Tukianzia hapo kwenye mwanzo hapo, unajua umezungumzia kuhusiana na Adamu.
Ndio. Ndio.
Sasa umesema kwamba msamiati pengine inaweza kama msamiati wa Kiswahili kwamba Adamu alikuwa anahangaika akaamua kuletewa msaidizi.
Eh. Eh, mahangaiko.
Mahangaiko ya aina gani ambayo
Ndiyo, kwa sababu alikuwa anamuona wakati yupo kwenye ile bustani. Alikuwa anaona kabisa kuna namna fulani anakuwa na upweke.
Ehe.
Umeona eh?
Eh.
Kama kiumbe pekee mwanadamu na wengine wote ni wanyama, aliona kabisa huyu mtu ana upweke.
Mm. Eh. Eh. Mm.
Ataongeaje ishu zake za kibinadamu na kuku?
Mm. Na lakini kipindi hicho si wote walikuwa ni watu wake, ndo alikuwa watu, sijui ni watu wake, ilikuwa ni viumbe wake.
Umeshanielewa? Wote walikuwa ni watu wake. Ni kweli, ni kweli, lakini naona alitaka mtu wa kufanania naye.
Mtu wa kufanania naye.
Kwa sababu yeye akijiangalia Adam, yeye ana ngozi, lakini kuna wengine pale wana manyoya.
Aha, sasa hapo ndo naweza kwamba sasa kuku walikuwepo kuku wengi.
Ushanielewa? Walikuwepo ndio wengi.
Wale mbuzi walikuwepo mbuzi wengi, unaona?
Ehe.
Wanyama wengine walikuwepo, simba walikuwepo wengi, unaona?
Ndio, ndio.
Adamu peke yake.
Peke yake.
Aha, sasa hapo ndo naanza ana ule ushirika, hamna mtu anaweza kuhusiana naye.
Hana unani, hana ushirika na mwenzake. Akiangalia jinsi alivyo, mbona hamuoni mtu ambaye anafanana naye? Labda kidogo kwa mbali nyani.
Unaona? Unaona kuna
Wale kwa mbali kidogo akina tumbili tumbili hawa nini?
kuna vitu. Unaona? Unaona?
Ehe.
Tukija kwenye uumbaji, wakati mwingine mimi huwa nasema kwa kweli Mungu tumpe utukufu na heshima zote.
Ndio. Amina.
Yaani hapo ndivyo ambavyo anabaki kwamba yeye ni Mungu pekee. Unaona, huwezi ukaendelea sana ukimtaja hata umalizi.
Kabisa, kabisa. Kabisa.
Kwa sababu kuna vitu unakuta Mungu ameumba, unaona?
Eh.
Yaani ameumba ukitaka kusema kama mwanadamu asingeweza kukumbuka.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Unajua kuna vitu vingine vinatisha, kuna vidudu vinatisha.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Na ni vingi sana. Na mpaka leo hii bado dunia inaendelea kugundua vitu vingine ambavyo walikuwa vijui, ambao wengine viumbe wengine ambapo chini ya bahari wanagundulika mpaka leo hii, aina za samaki tofauti na vitu kama hivyo.
Ambavyo vilikuwa
Kwa hiyo aliumba kwa utele sana, utele sana, utele sana.
Ni kweli.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa unajua umejia hapo kwenye uhusiano.
Eh,
Kumbe uhusiano wa Adamu na wanyama ulikuwa hauko kuna vitu alikuwa anashirikiana navyo lakini kulikuwa na utofauti mkubwa sana sana, unaona?
eh. Kuna tofauti, kuna utofauti fulani, utofauti fulani. Maana mbona nyie mko wawili wawili, kuna nani wawili wawili, sasa mimi inakuwaje hapa?
Wawili, Mkilia me mnalia wote.
Ila yote me.
Yule simba si simba akinguruma na nguruma mwenzake, unaona?
Ehe. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hawa wana milio sasa, yeye Adamu ana sauti.
Ndio maana pale alipotoka usingizini mara baada ya Mungu kumuumba Eva, alipomwona tu, huyu ni nyama ya nyama yangu, mfupa mfupa wangu, kuanzia leo wewe utakuwa mke wangu.
Kwa Kwa kumbe sasa
Jamaa alifurahi, yani hatimaye
inawezekana kwa sababu pale sisi tunaona maandiko tu yameanzia hapo, inawezekana alimsemesha, anaongea kama mimi, akaongea akamjibu, akaona unajua huwezi ukawa excited kama umemkuta yuko pale na Adamu ana akili timamu, labda alimuita vipi, asema poa.
Hapa ndo penyewe hapa. Ndio.
Akashangilia, kumbe anaongea kama mimi.
Yupo kama mimi kabisa, safi kabisa.
Kwa sasa hapo turudi hapo sasa. Ina maana mahusiano ya kwanza ya Adamu yanaanzishwa na Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe.
Tuanzie hapo.
Exactly.
Sasa kuna kitu mtumishi, najua tumetokea juu na napenda sana tunapokutana ongelea masuala ya vijana.
Ndio. Aha.
Tuzungumzie kitu kimoja hivi nitaka leo mezani tuzungumze msingi imara, unaona?
Sawa sawa.
Alafu msingi imara, alafu tuzungumze na pia tuzungumze nguzo imara ambazo zitatupa
Sawa sawa. Kuwa na mahusiano uliosimama vizuri.
mnara uliosimama vizuri.
Sawa.
Tuanze kwenye msingi. Sasa turudi hapa. Kijana unayetazama, tunataka tuzungumze mada nzuri sana inayohusiana na namna ambavyo unavyokuwa na msingi imara kwenye mahusiano yako, utaweza kujenga kile ambacho unataka kiwe na nguvu kwa kipindi chote, unaona?
Kabisa.
Lakini pia utacheki ujaribu kuangalia ni nguzo gani pengine umejenga msingi imara, unatumia nguzo gani kujenga ili kuinua hicho, ili kisije kikajikuta kinapigwa na upepo kinapeperuka.
Kinapepea. Sawa.
Tumisa tuanze kwenye msingi imara. Kijana sasa anataka kuanzisha mahusiano.
Yes. Anataka kuanzisha mahusiano. Jambo la kwanza, Mungu kwanza.
Msingi imara. Ndio. Mungu kwanza.
Yaani katika msingi ya misingi yote, Mungu kwanza.
Ndio.
Vijana wengi wanakuwaga na ile hofu ya, wanakuwa na hofu fulani kwenye mahusiano, wakiwa wanawaza kwamba je, hivi nikimhusisha Mungu, nikimuita Mungu katika haya mahusiano, je, Mungu huyo atahusika 100%? Kwa hiyo umekuta kuna namna fulani ambapo vijana wanakuwa kama na hiyo hofu hivi, hofu fulani hivi ya kumuita Mungu. Lakini vijana, kijana lazima aelewe kwamba Mungu anahusika na mahusiano 100%. Kama ni kitu ni taasisi ameanzisha mwenyewe, basi yuko tayari kuwa pamoja na wewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo usiogope kumuita kwenye mwanzo.
Kwenye mwanzo.
Kabla hujachukua hatua, usiogope kabisa kumuita. Ndio maana maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Ni Mungu.
Lakini kuna hapo mwanzo wa jambo lolote lile, Mungu inabidi afanye nini? Atangulie. Kwa hata katika mahusiano muhusishe. Sawa, macho yako yameona. Umeona kwamba unaona kama kuna uwezekano hapa huyu mtu akanifaa. Lakini kabla hujaingia, tafadhali sana, tafadhali. Tafadhali, ni hekima kubwa sana kumhusisha Mungu, kwa sababu unapomhusisha Mungu mwanzoni, wewe hautakuwa mhanga wa kusema kwamba katikati yanapotokea madudu yanapotokea katikati na mavangavanga yanapotokea, hauta, yani sio unamhusisha katikati sasa ndo unamkimbilia sasa bwana, hapa mimi sielewi, je, ndo huyu ndo mtu sahihi au sio sahihi?
Sasa. Sasa haya turudi hapa.
Hukuanza tangia mwanzo. Umeshanielewa?
Na mtu umemwambia kwamba kumuhusisha Mungu, unaona?
Ndio.
Unamuhusishaje katika mwanzo? Yaani ni vitu gani? Unajua vitu gani vya kufanya hapa?
Sawa sawa. Sawa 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 sawa.
Tuangalie hapa, unaona?
Yes. Kumhusisha Mungu ni rahisi, manake
Tumpe yani fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, unajua okay.
hapo ndipo ambapo unapokuja umuhimu wa kijana kuwa na mahusiano na Mungu. Sawa? Yes. Lazima uwe kijana ambaye kwanza una moyo wa Mungu, moyo wa kumpenda Mungu, na Mungu huwa anapenda ushirika na wanadamu kama tulivyosema tangia mwanzo. Yes. Kwa hiyo kama uko tayari kutafuta njia yake, akupe njia, akuonyeshe. Maandiko yameweka wazi kwamba yeye Mungu anaongoza njia za mwenye haki, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo unapopiga magoti, sawa, kupiga magoti na kumhusisha Mungu, unamwambia Mungu, naomba uniongoze. Je, niko sahihi au huyu mtu ni sahihi kwangu au sio mtu sahihi?
Ushamuona.
Umeshamuona tayari, lakini hapo benchi lako limekuona.
Ushamuona?
Swala la kuona, sikiza nikwambie mtumishi.
Hapa ndo nataka hapa.
Swala la kuona, hiyo swala la kuona ni la kwako wewe.
Ni la kwangu.
Ni la kwako wewe. Hilo swala kwa sababu nini? Hata Mungu, sikiza nikwambie, hapo mwanzo tuje hapo taratibu.
So Sawa.
Mara baada ya Adam alipopewa msaidizi, sawa. Adam, I mean yule Eva alipokuja kufanya makosa, Hawa alipofanya makosa, alafu Mungu alipokuja na kuanza kumuuliza Adam, yuko wapi mwenzako? Umejificha wapi? Adam akaanza kutupa lawama kwa nani? Kwa Hawa. Na kuanzia hapo Mungu akasema, kwa unanitupia mimi lawama. Kuanzia leo apataye mke amepata kitu chema. Kwa hiyo kutafuta na kumpata mpaka umpate ni jukumu lako. Jicho lako lazima lione.
Aha, sasa hapa kuna kijana unamfundisha kitu cha thamani sana, unaona?
Jicho lazima lione, mtumishi.
Kwa wewe una jukumu lako, kijana ana jukumu lake, sio la kumwachia Mungu.
Unalo. Una jukumu lako.
Kuna vitu hapa najua huwa vinakuwa vinajichanganya sana.
Yaani sio huwezi kusema kwamba bwana, yani hapa ni Mungu tu hapa.
Kuna mtu anasema mimi namwachia Mungu ndo atakayenionyesha.
No, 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 no.
Hapo huwa inakuwaje? Unajua kuna kitu fulani hivi pia na chenyewe hapo.
Ndio, ndio, ndio.
Najua tutajifunza, ni sawa, tunamshirikisha Mungu.
Ndio, ndio.
Tunamshirikisha Mungu kwa yule ambayo tushamuona au tunamshirikisha Mungu atuoneshe. Okay, na kwenyewe kuna watu wanajichanganya hapo kwenye msingi.
Umesikia? Yes, yes. Nimependa swali lako. Swali lako ni zuri sana.
Ndio, yes.
Ukishaona, sawa, hapo ndio shida.
Ukishaona
Mwingine akishaona anakurupuka, anaanza kuchukua hatua.
Aha.
Kwa hiyo ukishaona kwanza unamwambia Mungu, nimeona hivi.
Aha.
Umeshanielewa? Je, ni sahihi? Kumbuka wakati Mungu anaongea na nabii, akamwambia nabii, umeona nini?
Umeona nini?
Nabii akasema, naona ufito wa nini?
Ufito wa mlozi.
Mlozi.
Mungu akamwambia umeona sahihi.
Akasema umeona sahihi. Kwa hiyo unaweza ukaona lakini usione sahihi. Ye nabii, swala la kuona alikuwa swala la Mungu, ilikuwa ni swala la wewe mwenyewe nabii ameonaje. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Kwa hiyo
Na hicho kitu ambacho nabii alikuwa anakiona, Mungu tayari yeye mwenyewe pia alikuwa anakiona.
Of course, of course, of course.
Si ndio?
Ndio, ndio.
Wakati anamuuliza sio kwamba alikuwa hakijui, alikuwa anakijua. Unaona?
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo it means kwamba kijana, wakati umeona, umepeleka kwa Mungu, Mungu pia anakiona. Kwa hiyo yeye atakwambia umeona sahihi, umeona sio sahihi.
Ndio. Au hujaona sahihi. Atakujibu hapa umeona sahihi au la. Kabisa kabisa.
Kabisa. Sasa kuna hii tunajenga msingi hapa.
Yes, yes, yes.
Najua wewe unawafundisha vizuri sana vijana pia. Kuna hii hapa mtu anasema kwamba hiyo ya tumekuja hapa, wewe ni jukumu lako akuona, unapeleka kwa Mungu, unaona?
Ndio, ndio.
Je, kwa wale ambao wanakuwa wanasema kwamba mimi yani sihangaiki, naomba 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 naomba, yeye jukumu lake ni kuomba, unaona, mpaka Mungu atakaponionyesha.
Mpaka Mungu amuonyeshe.
Alafu yani amefumba macho afumbui. Kwa lugha nyingine kwamba amefumba macho naomba, alafu achukue hatua.
Sasa ukiweka kwa staili hiyo kuna uwezekano ukatoboa, lakini inaweza ikakuchukua muda sana.
Ukatoboa kwa namna fulani, ikakuchukua muda.
Ikakuchukua muda sana. Kwa sababu ni kama vile unakuwa unapishana na kile alichokisema. Mungu alisema kabisa mpaka nini?
Aha.
Ampataye mke amepata kitu chema.
Yes.
Kwa hiyo ina maana kwamba ni jukumu lako wewe kuweza kufanya nini? Kupata kuona na kuhakikisha kwamba umeona na kumshirikisha yeye. Kwa hiyo jicho inatangulia kwanza kabla ya mazungumzo na yeye.
Hiyo sasa. Na hicho sasa tunatumia hili ni jicho, lakini kwa lugha nyingine Mungu alikupa ile pumzi, akakupa akili. It means kwamba sasa mimi nimekupa akili ya ufahamu.
Ndio. Ndio. Sawa sawa, sawa sawa.
Unaona? It means kwamba tumia akili, usitegemee akili.
Ndio.
Tumia akili ila nitegemee mimi.
Ndio. Ndio. Mimi, exactly. Akili tumia, ila akili nitegemee mimi. Na nafikiri kwenye maandiko imeweka wazi kwamba ishini nao kwa nini?
Nitegemee mimi. Ndio? Yes. Kwa akili.
Akili.
Huko tutakuja mbele huko sasa.
Umeshanielewa eh? Umeona? Kwa hiyo yes, akili yako kuitumia kuona kwa macho yako ya akili na macho yako ya damu na nyama ni sahihi kabisa.
Ndio.
Alafu na kisha kumshirikisha yeye. Sasa yeye ndiye ambaye atakupa sasa, atakuambia kama umeona sahihi mwanangu au kwa kweli hapa hujaona sahihi. Hilo ni jukumu lake yeye kukufunulia.
Tumwambie kijana wa kiume kwa sababu yeye ndo mtafutaji.
Umeshanielewa?
Unajua janga kubwa sana lipo kwa mabinti wanao pia kwenye mahusiano. Hapa tunazungumza mahusiano yaliyo sahihi ambayo yanaendea kwenye tumeanza hapa tunasema tunajenga msingi, tunakuja kuzungumza pillars, lakini pia hiyo Tawa yenyewe, unaona?
Ndio. Yes. Ndio, ndio.
Sisi hatuzungumzii mahusiano ambayo hayaeleweki yahusiana na nini.
Sawa sawa.
Hiyo ni taabu tu, unaenda kuangamia huko mbele ya safari. Hapo tunataka uwe na macho ili akija mkata vishungi
Ndio. Uweze kufahamu.
ili ukikatwa vishungi usije ukalaumu watu, kumbe wewe mwenyewe kuna mwanzo kabisa.
Ndio.
Tena hii imekuja kwa nani? Tuje kwa Samsoni hapa. Samsoni na wazazi wake walichokuwa wanafanya walikuwa wanamjengea msingi, si ndio?
Ndio. Wanamjengea msingi. Sawa sawa, wanamjengea msingi. Na lakini bwana alikuwa ni mbishi.
Ndio.
Alikuwa ni mbishi, alikuwa ni mbishi. Yeye hakutaka approval sana. Yaani alikuwa anaona anachokiona ni sahihi hicho hicho. Hajarudi kwa ajili ya kutafuta approval wala nini. Yeye bwana Samson yeye alitaka kuendelea tu mbele hivyo hivyo.
Halafu kingine najua Samsoni akiwa kijana, unajua kijana akiwa na nguvu anaona kwamba anaweza kila kitu.
Umeshanielewa? Na alikuwa na nguvu nyingi sana.
Unajua kijana unapokuwa kwenye wakati ambao una nguvu, anaona kwamba kila kitu utaniambia nini?
Inawezekana. Utaniambia nini wewe?
Unaona?
Yes, yes.
Utaniambia kitu gani?
Mimi najua ninachokitaka bwana.
Unaona? Kwa hiyo msingi mbovu wa Samsoni katika mahusiano kajikuta macho hana na kata.
Ndio. Ndio. Kwa sababu unajua mtu, uhalisia wa mtu sio nje, mtu wa ndani.
Ndio. Ndio.
Umeshanielewa? Sasa sisi tunapoangalia kwa jicho la nje lazima tumhusishe Mungu ili atufunulie yule mtu wa ndani. Je, ndani yake yeye na ndani yangu mimi zinaendana? Umeshanielewa? Inawezekana ndani akawa ni kitu tofauti kabisa.
Ni kingine.
Ikawa lakini nje ikawa tu ni kitu ambacho kinakuwa presented kizuri, lakini kumbe kina madhara makubwa. Kwa hiyo sasa wewe unakuta huna uwezo wa kuweza kuona. Usiende kwa nguvu kama Samsoni, nguvu tu, yani kwamba yani kwa vile wewe una uwezo wa kufanya basi unaendelea tu mbele.
Samsoni kaambia bwana, wamemuoza mtu wako, kaenda kukamata ua.
Kukamata huo kwa vile unaweza tu.
Bwana. Sasa hata huyo mtu ambaye umekuja naye, ambaye umemchukua kwa nguvu, si atakuwa anakaa hapa kwa sababu anajua wewe unatumia nguvu.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Unaona? Na maana hata namna fulani haoni kama yuko kwake.
Ndio, exactly. Kabisa.
Sasa tuzungumze msingi wa kwanza kabisa ni Mungu kwenye kuanzisha mahusiano tumeona, lakini tumeona pia wewe una nafasi yako ambayo unapoichukua nafasi yako unamshirikisha Mungu.
Kabisa, kabisa. Yes, yes, yes. Ndio. Ndio. Yes, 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 yes.
Tulikuja hapa tukasema kijana wa kiume ambao ndo yeye ni mtafutaji huyu anayetafuta anamuona binti, unaona?
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa hapa umpe ushauri kidogo namna ya kuanza kuweka msingi wake kwa binti hapo, alafu tuje sasa mabinti na wenyewe wako kwenye janga fulani ambalo wao hawana option, si ndio?
Aha. Yes, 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 yes.
Kwa sababu wote nafikiri wote wanadamu tumeumbiwa ile mifumo ya kawaida ya hisia, na wao wanaweza ile anamuona kijana labda anaona nakimbilia kuomba, ila sasa mwanaume kwa sababu wewe mamlaka ya kwenda kumwambia, unaweza kumwambia, lakini yeye hana hiyo.
Ndio, ndio, ipo.
Sasa tuanze kwa kijana wa kiume.
Yes, yes. Kwa kijana wa kiume, yes, ni jukumu lako mliosema kuona. It's your responsibility.
Ndio.
Na vile vile baada ya kuona jukumu lako kusubmit kwa Mungu, kupeleka kwa Mungu.
Ndio.
Baada ya hapo tuje kwa binti kwanza. Kijana kama unasema wa kiume ndio ambaye anaona, lakini binti inabidi aonekane. Umeshanielewa? Yes. Kwa binti inampasa aonekane. Kijana anaona, lakini binti aonekane.
Binti aonekane.
Sasa huwa kuna kuwaga saa nyingine kuna kuwaga kuna hivyo vivuli au niseme aina fulani ya shield ambayo unakuta imemfunika binti, haonekani.
Binti haonekani.
Haonekani kabisa. Kwa hiyo ni mpaka ile tambara lililowekwa usoni, iliyoweka juu yake liondolewe. Umeshanielewa? Unajua shetani, unajua alikuwa ni kerubi.
Ndio.
Kitengo cha malaika ambacho ni kerubi, cherubim.
Ndio.
Na Biblia inasema kwamba he was an anointed cherub. Alikuwa ni kerubi aliyepakwa mafuta. Lakini anasema anointed cherub that covereth, kerubi afunikaye.
Afunika.
Kwa hiyo ana nguvu fulani hivi za kufunika. Yaani kwamba yeye mwanamke asionekane kabisa. Kwa miaka inazidi kwenda, kaelewi kwamba amefanya nini? Amefunikwa.
Amefunikwa. Sasa tuanze hapa, tusogee kidogo kwenye huu msingi imara hapa, ili tusogee kidogo tuende mbele.
Ndio, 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 ndio.
Kwenye msingi imara sasa vitu gani kijana wa kiume ana hatua za kuchukua? Yaani hatua za kuchukua, unaona? Kesha jua kwamba yeye Mungu ndo anamjengea msingi imara. Kesha muona binti, unaona? Sasa hatua za kujenga msingi wake, tofali sasa, zege nini,
Sasa okay, sawa, hapo ameshaona tayari, kashaenda kwa Mungu. Mungu akasema umeona sahihi.
Umeona sahihi. Ehe, ndio.
Umeshasema umeona sahihi. Sasa kijana, ni wewe sasa kuchukua hatua na kutamka.
Na kutamka.
Nenda kwa binti na uongee. Umeshanielewa?
Ndio.
Fungua mdomo wako na uongee. Usitarajie muujiza fulani hivi kwa vile Mungu ameshasema kwamba huyu ndiye umeona sahihi, basi kama vitu vita fall in place, yani kama vitu vitatokea tokea tu yani.
Vitatokea tokea. Kwa hiyo
Una jukumu hapo la wewe sasa kwenda na kutamka.
Kutamka.
Umeshanielewa? Na kumwambia huyo binti.
Ehe.
Kwa hiyo baada ya hapo kisha tamka, naye binti kama binti asichukue tu hilo neno aliyopewa kwamba na kulipokea kwamba basi nimeambiwa hivi, kama basi huyu naye anaonekana ni mtumishi, basi kaona basi itakuwa ni saa, na yeye aende kutafuta kwa Mungu vile vile. Je, Mungu ni sahihi?
Ehe, sasa kijana wa kiume amefika pale, amemwambia binti, unaona?
Ndio. Ndio.
Ameshamwambia yule binti.
Ndio.
Kwa hiyo anachotakiwa akishapeleka lile wazo lake pale pap, aliache kwa binti.
Ndio. Aliache kwa
Au amwambie nenda nawe kamwombe Mungu. Maana na vijana wengi wa namna mbalimbali na wao wakiwa wanakusikia hapa. Uzuri wa mambo wameona. Unaona wakiwa wanakusikia hapo, unajua wanapata techniques hizo.
Sasa hapo kwenye technique. Tekniki mtumishi, sijui kama tufundishe hapa.
Unaweza ukawapa kodi hata moja. Unaelewa?
Tuwape kodi au ni
Au tuache.
I say, I say, I say.
Hata moja, unajua hapa tunawaponya walio wengi.
Awe mkweli, umeshanielewa.
Awe mkweli.
Asiongeze chumvi zilizo nyingi sana. Awe kijana wa kiasi. Anene tu kweli, umeona.
Bwana mimi.
Na kile ambacho moyo wake unajisikia kwa huyo binti.
Na uzuri wa mambo kwamba kama ni binti wa rohoni ata connect tu hichi kinachotoka hichi hapa, sio napigwa kamba.
Kama ndio. Kwamba ni exactly. Na ndio inabidi hivi viwili kwa kuna balance.
Ndio.
Huwezi tu ukafika na kumwambia kwamba Mungu amesema kwamba wewe ni wa kwangu, kwa hiyo utake usitake, wewe ni wa kwangu, umeshanielewa? Huwezi ukaweka tu, unaweka tu mambo ya rohoni tu kwamba unakuwa ni too much. No, no, no. There has to be a balance.
Yes.
Kwa hiyo lazima ufungue moyo wako.
Ndio, unaelewa.
Na wadada wengi na wanawake wengi ni watu wa hisia na watu wa moyo.
Ndio.
Kwa hiyo ongea ya moyoni kwako sana zaidi ya kuongea kwamba Mungu amekwambia nini. Umeshanielewa? Kwa hiyo ongea moyo wako alafu una conclude na kile ambacho Mungu amefanya nini?
Mungu amekisema.
Amekwambia. Lakini usianze kwa Mungu amesema hivi.
Hiyo ni hatua za kuchukua wakati unajenga msingi wako mzuri.
Umeshanielewa? Aha, ndio.
Sasa kijana unayetutazama, tuko na kipindi kizuri sana ndio maana tunaongea taratibu taratibu. Tunataka baadhi ya mambo fulani hivi yakikaa sawa, wewe uweze kufaidika.
Naam.
Sasa turudi kwa binti. Sasa amepokea hapa, tunajenga msingi. Binti amepokea hiyo hilo kwanza ni sahihi kwa binti yeye mwenyewe kwanza, au binti yeye anaweza, si wote wana maombi, na yeye akisikia kutoka kwa Bwana kuna kijana fulani anakatiza katiza, au mabinti wenyewe hawaambiwi?
Binti amepokea hiyo habari. Ndio. No, hapana. Mabinti wengine huweza kupata hiyo taarifa, lakini inakuwa sio sawa kwake yeye kusema kwamba yeye ndiye ambaye nao apeleke taarifa.
Traditionally au ndo taratibu tu hizi.
Hapana. Yeye kama kashapata taarifa hiyo, basi ni kuomba ili aonekane, apatikane mikononi mwa yule sahihi.
Ha?
Umeshanielewa?
Hebu rudi hapo.
Ngoja nizirudie hapo. Kwa upande wa mwanaume, yeye ndiye ambaye anaona, yeye ndiye ambaye anaenda kusema.
Na anaenda kusema. Ndio?
Umeshanielewa? Lakini kwa upande wa binti, kama ameweza kupewa kipawa cha kuona, akaweza kujua, sio kuona kwa sababu ya hisia.
Ndio. Sio hizi. Asije akaongozwa na hisia zake.
Yani kwamba akafunuliwa kwa namna fulani. Umeshanielewa?
Yes.
Basi ni jukumu lake yeye, sio kwenda kusema chochote, lakini hapana.
Ndio.
Lakini kuomba sasa Mungu aweze kumfanya yeye aonekane, manukato yake ipate kunukia vyema kwa yule mtu aliyekuwa sahihi.
Aone pale kwa yule mtu ambaye amemwona kwamba ni sahihi kwake.
Kwa hiyo yeye ndiye ambaye sasa amwombe Mungu amsaidie katika hilo.
Kwa maana nyingine yeye anatakiwa awe na utulivu, kwa sababu Mungu atamjibu majawabu yake.
Awe na utulivu.
Unaona?
Sawa sawa, exactly.
Hivi sijui kama wewe una washa kushirikisha, una ushuhuda.
Ndio.
Kuna wapo ambao walimwona mtu wakapeleka mbele za Mungu na wakaambiwa huyo huyo mabinti au
Kwa upande wangu, kwa yoyote yule ambaye anafuata ushauri, kwa upande wangu mimi namshauri kabisa kwamba usifike katika hatua ya wewe kwenda kumfuata.
Ndio. Ndio.
Umeshanielewa? Ni inabidi usubiri ili wewe ndio uonekane, kwa sababu Biblia imesema kwamba yeye ampataye mke, anayempata mke ni mume ndo anampata mke, sio mke anampata mume.
Anapata
Yeye ampataye mke amepata kitu chema.
Mke.
Kwa hiyo mume ndo ambaye anampata. Sasa umeshanielewa? Sasa yule mke inabidi apatikane. Ili kupatikana lazima aonekane.
Aha.
Umeshanielewa sasa hapo?
Ndio.
Kwa ni jukumu la mwanaume yeye kumpata, lakini jukumu la mwanamke yeye apatikane kwa mumewe.
Kumpata. Apatikane.
Umeshanielewa?
Alafu huo mstari unasoma vizuri, anasema kwamba apataye mke apata kitu chema.
Amepata kitu chema. Exactly.
Tena apata kibali mbele za Mungu, si ndio?
Kibali mbele za yes, mbele za Bwana, yes.
Ehe. Kwa hiyo sasa hapo kuna mambo mawili hapo.
Ndio.
Unaona? Tunaangalia hapa kwamba umepata kitu chema.
Ndio.
Na umepata, kwa hiyo inagharimu mwanaume apate mke ambao ni kitu chema ili aweze kupata kibali mbele za Mungu.
Kibali. Ndio. Ndio. Mbele za Bwana.
Timiza kama msingi mbovu, kama hujapata kitu chema unaona hata baadhi ya kibali hamna.
Hakuna kibali.
Kwa hiyo msingi, kumbe baadhi ya vitu ambavyo vinatakiwa viende.
Exactly. Ndio.
Sasa mtumishi, sasa kwa binti najua umempa ushauri na muda wetu unakimbia sana hasa kwenye mada hii ambayo ni nzuri.
Unakimbia kweli kweli. Ndio.
Unaona? Sasa tusogee sasa kwenye nguzo.
Ndio.
Nguzo. Lakini hili neno walishike kwamba apataye mke apata kitu tena apata kibali mbele za Mungu.
Chema mbele za Bwana, yes.
Kwa hiyo inamgharimu mwanaume apate mke, apate kibali mbele za Mungu. Lakini inamlazimu mke awe na kibali kwa mume wake, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo akiwa na msingi mzuri mwanamke atapata kibali kwa mume wake kama msingi wake aliuanza ukiwa vema.
Ndio. Atapata kibali kwa mume wake. Sawa sawa. Vyema. Sawa sawa, sawa sawa.
Amen. Kwa hiyo unaweza kujikuta ni huyu ni huyu, kumbe hujaanza msingi mzuri, unaenda kule unaenda kwenda kukosa kibali. Unaona kila akikuangalia hivi anaona umefunikwa kama ulivyosema.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Unaona kila siku anakuona kama unalia kila siku.
Kabisa. Kwa hiyo umeona jinsi ambavyo yule mwanamke kwa upande wa dada, yeye anapoweza kwenda kuomba hicho kibali mbele za Mungu, it means kwamba ataonekana mbele yako.
Ndio. Ataonekana
Kwa maana atakuwa anakibeba hicho kibali mpaka atakuleta kwa mume wake.
hicho kibali mpaka ataenda kukipaka kwa mume wake kwenye ndoa yake.
Exactly. Kwa na mume wake naye ataanza kupata kibali. Na unapopata kibali ni kwa Mungu, hata kwa wanadamu vile vile unabeba kibali.
Kwa wanadamu pia unapata kibali. Ni kweli bana.
Yes, ni kote kote.
Na tukija kwenye vijana, unajua mtumishi, unakuta mimi kuna siku nikasema, unaona pale kwa mfano tukiwa kwenye harusi pale, tumekaa ukumbini pale, tunaangalia wale maharusi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaona wale maharusi vile hawaogopani, wamependeza pale na nini na nini.
Ndio.
Hivyo ni vibali ambavyo vimekutana. Unaona? Hivi ni vibali ambavyo vimekutana pale.
Kutana. Ndio, sawa sawa.
Unaona? Sasa una kitendo hicho ndio kinatakiwa kiendelee kwenye maisha yao yote.
Ndio. Yote.
Unaona maana? Ile furaha ya pale ikiendelea, ina maana maisha yao yote yatakuwa hiyo, huo mnara wao utakuwa umejengwa furaha.
Sawa. Utakuwa umejengwa sawa.
Mtumishi, sasa turudi kwenye vitu hizi tuseme ni pillars.
Ehe.
Nguzo.
Yes.
Unaweza ukawa na kibali, umeanzisha msingi mzuri, lakini sasa unanyanyuaje jengo lako liwe refu?
Baada ya Unanyanyuaje jengo sasa?
Liweze kudumu kwa muda mrefu.
Okay, sawa sawa. Hapo katika nguvu ya kuweza kunyanyua hizo pillars ni vitu vinavyo, ni jambo linaloitwa umoja.
Ndio. Umoja.
Yes. Mnapokuwa na umoja kwa pamoja, ni kitu ambacho kinasaidia sana.
Ndio.
Kwamba mna lengo moja, mna target moja na mpo tayari kusapotiana.
Aha.
Umeshanielewa? Yes. Kwa hiyo huwa ni kitu chema mnapokuwa na ule umoja, maana mnapokuwa na umoja ni rahisi sana kwenu nyinyi kumdhoofisha adui. Yes. Nguvu ya umoja kwa kweli ni very powerful, very powerful. Kwa hiyo umoja wenu ni jambo la kulizingatia sana. Msio watu wa manunguniko. Sawa, msio watu wa migombano, umeshanielewa eh? Na kwa vile ni wanadamu wawili tofauti ambao mnakuja pamoja ili kujaribu kujenga kitu, ni vizuri, tumia lugha gani? Ni vizuri Unajua Biblia imesema kwamba yule ambaye ni mnyenyekevu atainuliwa.
Aha.
Kwa hiyo kuna key hapo katika kunyenyekeaneni nyinyi kwa nyinyi.
Nyinyi kwa nyinyi.
Yes. Nyinyi kwa nyinyi. Kwa hiyo mnapokuwa mna huo umoja na kunyenyekeana nyinyi kwa nyinyi, basi kwa kweli mtafika mbali.
Mtaweza kuinua hiyo huo mnara wenu utakuwa una nguvu.
Mtaweza kuinua huo mnara wenu kuwa na nguvu. Kwa hiyo lazima mtafute common goals au maono ya pamoja.
Yes. Ya pamoja.
Yaani sio kila mtu ambaye unakuta yani yeye hamna common goal. Sawa, unaruhusiwa kila mtu kuwa na maono yake, lakini muwe kuna maono fulani ambayo you have a common goal, kwamba pamoja tuna common goal fulani.
Sasa nitarudi hapa kwenye huo umoja.
Umeshanielewa?
Sasa ndo tutazungumzia hata Mungu mwenyewe yuko katika
Katika umoja. Sawa sawa.
Mungu yuko kwenye Roho, Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Yes.
Unaona? Sasa nyie mkiwa na umoja it means kwamba mtafanya jambo lilo ngumu. Alafu sasa hicho ulichokisema sasa mtumishi, ndo tunarudi kama nyaya za umeme.
Sawa sawa.
Ukiona kwenye nyaya za umeme huwa zina njia mbili.
Ndio.
Kuna ile hasi na chanya, alafu kuna ile gamba la juu ambalo limefunika.
Hasi chanya.
Na maana hapo hata adui hawezi akaingia.
Sawa sawa.
Kwa tukisema hili gamba ndo Mungu sasa.
Hauwezi kuingia. Ndo Mungu.
Unaona?
Maana unapotanguliza Mungu,
Nyie mpo tayari, hizi hasi itapeleka moto na chanya itapeleka moto. Taa itawaka. Alafu Mungu amewafunika. Sasa nani ataweza kuingilia hapo?
amewafunika. Hawezi kuingilia hapo. Kwa hiyo ina sawa sawa na kuna ule msemo ambao inasema kamba mbili ina nguvu zaidi, lakini tatu ina nguvu zaidi.
Ndio? Ndio. Ina nguvu zaidi. Zaidi. Yes.
Kwa hiyo kamba tatu ambayo zimeshikiliana hivi, a knot that is a threefold knot is very powerful.
Ndio. Yes.
Yani kamba tatu ambazo zimefungwa pamoja zina nguvu sana, maanake ni mtu, mwanaume, mwanamke pamoja na Mungu.
Kwa pamoja. Ndio. Mke alafu na Mungu.
Yani hiyo inakuwa ni ngangari sana.
Ndio nguvu haiwezi kamka. Mtumishi, sasa nguzo nyingine, pila nyingine.
Yes. Hapo kama nilivyosema hapo kwamba umoja, nikaongelea kuhusiana na kuwa na a common goal.
Kwa lakini wakati unarudi hapa kuna kitu kweli umenikumbusha. Unajua
Ndio.
haya maono kila mmoja anaweza akawa na maono yake, na imetokea kuwa na maono tofauti tofauti na kwenyewe imekuwa ni tatizo, limeshindwa kwenda pamoja.
Ndio.
Unaona wale watu walivyokuwa wanajenga ule mnara kwenye Biblia, unaona walikuwa na nia hii, walikuwa na common goal, lakini ilivyofika sauti zikasambaa tofauti, na maana kila mmoja akawa na maono yake.
Moja. Ndio. Tofautiana.
Kama wewe unaleta jembe, it means kwamba wewe una maono ya kwenda kutifua, wakati huo umeambiwa lete tofali. Unaona, kwa maono sasa.
Tofali, sawa sawa.
Je, kuwa na maono, panaruhusiwa kuwa na maono ya tofauti, lakini katika umoja mnayaungaje pale?
Sasa hapo ndipo ambapo inabidi mtafute namna ya kuwa na something common, a common goal.
Au mmoja aliache, mmoja achane nayo.
Hapo sometimes huwa inategemea. Inahitaji hekima kubwa sana. Sio kitu kirahisi tu kusema tu acha tu maono yako, fuata tu ya kwangu.
Ndio. Yes. Acha fata ya kwangu. Unamuua, unamkatisha pumzi.
Unaweza yani kama anafanya hivyo basi aridhie, atake mwenyewe.
Aha.
Umeshanielewa, lakini sio kwa kumlazimisha.
Ndio. Ah.
Umeshanielewa? Kwa hiyo mnaruhusiwa kuwa na maono tofauti, lakini mtafute namna ya kuyafanya kuwa moja.
Mialete yawe moja.
Umeshanielewa? Mnapokuwa na umoja kwa kweli mtafika mbali sana.
Pilazi ya pili ndo tulikuwa tumerudi kusema nini kwa haraka haraka, wakati muda wetu unakimbia sana. Mambo mazuri huwa yanakuwa na muda mchache.
Inakuwa na muda mchache kweli. Yes, tumeongelea common goal, lakini vile vile ni muda.
Muda wa pamoja.
Muda wa pamoja. Hilo ni jambo ambalo ni muhimu sana. Huwezi kusema kwamba unamjua Mungu kama hau spend time na Mungu.
Hauna muda naye.
Hauna muda naye, hapana, haiwezekani. Lazima uwe na wakati wa kutosha wa kusoma neno, wakati wa kutosha kuomba. Sometimes wakati mwingine ni kukaa tu katika uwepo wake.
Kwa sasa tukija huku lazima uwe na muda na mwenzako.
Lazima uwe na muda na mwenzako. Na katika swala la muda manake sometimes kuna vitu ambavyo inabidi uvisacrifice, uachane navyo ili muweze kuwa na muda wa pamoja.
Hapa. Hapa sasa mtumishi, hapa tuache kwenye bado hawajaingia kwenye ndoa. Kuna kijana hapa ndo ana ndoa.
Aha, bado hajaingia katika ndoa.
Hapa muda gani wanaotakiwa utumie?
Yes. Hilo kama hujaingia kwenye ndoa, tafadhali sana kijana.
Usije ukamchanganya.
Hilo swala la muda ni swala ambalo inabidi uzingatie ndani ya ndoa, sio kabla ya ndoa.
Uzingatie.
Hapana, hapana. Yes, kama ni kabla ya ndoa, mkishaweka misingi hiyo, kama tulivyosema, Mungu yuko hapo, Tayari umeshakuwa na namna fulani mnaweza mkaweka maono yenu pamoja, mna mmoja katika yenu, you have a common goal, basi kinachofuata hapo ni wewe kuchukua hatua.
Mm. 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 Eh. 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 Mm. Na nimkumbushe kijana asije akasema kwamba unajua hatua mmesema tu Mungu hapa, it means kwamba tunapozungumzia Mungu na maana zile hatua zingine zote kama ni kufika kwa wachungaji mshafika, mshapewa maelekezo.
Ndio. Ndio.
Yaani kwenye ushauri huko tunaposema Mungu si akasema eti ushasema tu, hata mchungaji hawajamtaja mchungaji.
Asije akasema kwamba tu bwana Mungu ashasema, kwa hiyo mchungaji wa nini? Hapana, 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 hapana.
Yaani hizo hatua zote tunaassume kwamba wewe tayari umeshaenda na ameshakuelekeza.
Nenda kwa mchungaji wako. Yes.
Sasa ni tunataka namna ya kuenenda upate hayo maarifa.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo hapo sasa, je, ni sahihi sasa baadhi ya mambo nguzo nyingine, kwa mfano kama kuna vitu viboreshe ya mambo, viboreshe ya safari zile zawadi zawadi nini vijana bana, na zenyewe nafikiri sio mbaya sana, lakini namna gani hekima unatumia au zenyewe haziruhusiwi mtumishi?
Aha. Of course, ili kuonyesha kwamba unampenda lazima utoe.
Unampenda
Hata Mungu mwenyewe alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee.
akamtoa
So katika kutoa lazima, na huwezi kusema katika swala la kutoa, huwezi kusema kwamba mimi sina hela. Hilo kitu hakipo.
Hicho kitu hakipo.
Wewe unavaa, sawa, wewe unakula tu basi, hata ule mshikaki mpelekee.
Na hiyo yote unajua ni nini?
Hiyo yote ni zawadi.
Ni kwenye kujali. Yaani unaonyesha namna gani unajali.
Huwezi kununua maua, maua ni bei ghali, chuma maua, kachuma maua, chukua kamba ya katani, funga, unakuwa creative, unampelekea.
Ndio. Kata. Tena siku unamwambia mnakutana naye unaweka kwenye bahasha si 200.
Umeshanielewa?
Tena kuna kitu fulani ukifanyia kituko anaweza ndo kikamfurahisha zaidi.
200 tu basha. Kikamfurahisha zaidi.
Hasa ulichonifanyia, niwaambia hiyo ni ishara.
Umeshanielewa?
Niwaambia hiyo ni ishara, yani hiyo ni gari inakuja.
Hiyo ni ishara tunaenda mahali.
Baada ya kuwa tushaingia.
Kwa hiyo usijali kwamba wewe sina fedha sio nini. Wewe tumia kile ambacho kipo.
Ambacho kinawezekana.
Onyesha kwamba upo tayari kutoa kitu fulani kwa ajili yake.
Kwa umoja, upendo, unaona, care, kujali, unaona, message, tuma message ya kumjulia mwenzio hali, unaona, sio mbaya, unaona.
Umeshanielewa? Umoja, ndio. Kujali, yes, yes. Ndio, sawa. Huwezi ukawa kiroho sana ukasema kwamba kwa vile Mungu ameshasema basi ni sawa, haina haja kujibu message, maana wewe ni wa kwangu tu.
So basi
Hapana.
alafu watu wengi bana wakati mwingine wanakosea pale, unaona.
Ndio.
Si tushana msingi na Mungu alishaniambia na kweli hivyo hapo. Hivi ni vitu vingine ambavyo sasa tunasema kwamba umepewa akili zitumie.
Akili unayo.
Akili unayo, tumia sasa.
Huwezi ukasema unamshirikisha Mungu.
Umwambie Mungu, kundi Mungu Mungu no.
Sasa Mungu hapa sio, wewe una mambo ambayo unatakiwa ufanye na inabidi uwe una akili ya kuchambua na kuyafanya.
Unachotakiwa kukilinda tu pale, usiondoke kwenye mstari, kwa sababu unajua kwamba nikiondoka kwenye mstari, una maana tayari nishaharibu msingi na siwezi kujenga kile ambacho kipo imara.
Ndio. Ndio. Nimeshaharibu. Ndio. Exactly.
Mtumishi, ndio?
Lakini na jambo lingine la mwisho ni kusema hapo, hata kama yes, kuna wengine wanapewa assurance, Mungu kasema ni kweli, ni kweli, ni kweli, lakini usije ukajiachia ukafika hatua mkakutana kimwili kabla ya kuingia katika ndoa.
Yes.
Niseme hilo kwa uzingatifu kabisa, kwa sababu wengine wanaweza wakachukulia kwamba ni sawa tu kwa vile Mungu ameshasema, kwa hiyo basi ni sawa tu, basi tukae tu pamoja, tukae tu kwenye nyumba moja tuendelee na mambo mengine wakati tunasubiria ndoa. Hapana.
Hiyo ndo sawa.
Cha msingi ni kwamba nyie fanyeni mipango yenu, huyu anakaa kwake na wewe kaa kwako.
Ni kweli. Unaona?
Sawa, hicho tuweke msingi katika hilo.
Ni kweli.
Sio swala nyinyi kukaa pamoja, hapana. Hiyo itakuwa ni chukizo, haitakuwa ni sawa.
Na kuna kitu kibaya sana, hata unajua tuko kwenye dunia ambayo iko huru sana, unaona?
Ipo, ndio, ndio, ndio.
Sawa, kuna vitu ambavyo mnaweza mkawa transparent baadhi ya mambo, lakini tunaangalia vile vitu ambavyo ni vya wasema kwamba haijalishi unajua umeme haujui umeme, ukiugusa unakuchapa.
Ndio, ndio, ndio. Ndio. Utakuchapa tu.
Unaelewa? Kwa kuna baadhi ya mazingira ambayo tutakuwa myaepuke, ambayo sawa mnatoana sawa.
Ndio. Umeepuke. Ndio.
Kuna outing ni nzuri, labda mnaweza mkatoka mezani kama hivi, mmekaa mezani mnakula hizo bites na nini na nini.
Ndio. Na mnaongea mambo ya maisha.
Sasa niambie kwa mfano labda zile za swimming pool kwa pamoja, mtumishi, kuna mazingira ambayo mnaweza msifike mbali.
Mazingira hayo kwa kweli ni kama wewe.
Hebu wewe aseme kidogo hapo.
Yaani hapo ni kama umejiwekea wewe mwenyewe tu, umejiwekea tu mtego ndugu yangu.
Kwa sababu ni vitu vingi. Alafu kingine umezungumza mtumishi mwanzoni hapa.
Ndio, ndio.
Huyu amekuwa ili apate kibali, wakati mwingine ndio maana anapambwa kwamba anakuja kufunguliwa. Ile ishara ya kumfungua it means kwamba ndo namfungua, unamuona.
Sasa ndo exactly, ndio, ndio.
Unaona? Sasa sababu mshapiga Swimming pool vidudedude vya kwenye maji kule ushamuona hata sasa
Ushaona kila kitu, hamna surprise yoyote.
Hakuna surprise. Kuna baadhi ya mambo ukiyaepuka yanakuja kukuongezea thamani.
Hapana. Kabisa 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 kabisa.
Unafika kama unaenda kuona kovu la mgongo, kumbe alichapwa utotoni. Huyu ilikuwa mkorofi. Na uchumba unaruhusiwa kuvunjika. Mtumishi, kingine kama unaweza kuongeza basi ili tuende mwishoni.
I say, I say. Yes, ni kweli. Kwa hiyo tunazingatia hiyo, tunazingatia kanuni ya kuishi katika huo utakatifu ili kuweza kuwa na huo uzuri mbele za Mungu.
Yes, ndio. Ndio.
Umeshanielewa?
Ndio.
Yes. Na hapo vile vile naamini baada ya hapo na kama wazazi vile vile, sasa hizo hatua za wazazi hizo ni hatua sasa za mbeleni, wakati una
Hizo ni hatua ni za mbeleni. Sasa hapo tutaenda ambao tutazungumzia sisi hapa tumewafundisha. Sasa tuko na leo tuongee vijana baadhi ya vitu ambavyo wasiwe wajinga kwenye baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikawaathiri, lakini wawe na werevu, wawe na hekima wa mambo.
sisi tunawafundisha tu ndio. Ndio. Ndio.
Unaona? Kumpenda mwenzio ukishakuwa na usiache kufanya yale mambo.
Kabisa, kabisa.
Upendo wenyewe kama ulivyosema, unaona?
Ndio.
Upendo tena ukiwa muwazi ndo nzuri zaidi, kwa sababu haikuzalishi maswali.
Kujitoa. Kabisa, kabisa.
Ila katika mazingira gani uwe na hekima, hicho ndo cha msingi.
Kabisa, kabisa.
Yes. Tumishi, tunaendea mwishoni na tuishushe hii ndege kwa namna fulani. Hebu neno lako la mwisho alafu uage na tutarudi tena.
Aha.
Kuna kijana anakutazama.
Okay. Yes, nashukuru sana.
Mwambie ndio.
Ndio, kwako kijana na kushauri katika swala zima la mahusiano, tengeneza msingi wako kuanza na Mungu.
Ndio.
Hiyo ni jambo la muhimu sana, lakini vile vile lazima uelewe kwamba kama kijana wa kiume kuona ni jukumu lako wewe.
Ndio.
Umeshanielewa?
Yes.
Na kama kijana wa kike swala zima la kuonekana ni jambo ambalo inapasa umwombe Mungu akufanye wewe uonekane na manukato yako inukie kwa yule ambaye ni mtu sahihi kwako.
Ndio. Ndio.
Umeshanielewa?
Yes. Yeah.
Yes, yule kerubi afunikae aondoe mbawa zake na wewe uwe huru kama mwanamke. Vile vile katika tumeongelea hapo namna ambavyo inakupasa namna ya kujenga huo msingi na kupandisha huo mnara ili ukae vizuri. Inakupasa vile vile muwe na a common goal, muwe na umoja. Yes, ni jambo ambalo ni la muhimu sana.
Yes.
Kwa hiyo kama kijana, natumaini haya mafundisho yamekufundisha vyema. Jina langu ni Prophet Brighton Shedrack.
Yes.
Tulikuwa tuko hapa Hebron TV, Hebron Media, na kanisa ni ENCC, mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kabisa kuharibu.
Ndio. Si haya. Ndio.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu, waambie kabisa kwa zile akaunti zako za mitandao ya kijamii wanakupataje, wanaweza wakakufuatilia kule kwa namna nyingine wakapata ufahamu kwa unapatikanaje, mimi niweze ku sign up niage hapa.
Okay, nashukuru sana.
Ndio.
Kwa akaunti zangu za Instagram napatikana kwa jina la Prophet Brighton Shedrack, ukiandika hivyo utanipata. TikTok napatikana kwa prophet_Brighton Shedrack, utanipata huko. Karibu sana na naamini Mungu atakubariki sana ukiweza kutembelea mitandao hiyo ya kijamii.
Mimi nakushukuru sana mtumishi wa Mungu Prophet Brighton.
Amen.
Unabii wangu bado nausikilizia. Bwana atatenda. Nashukuru sana. Najua tutakutana tena hapa. Mungu akubariki sana.
Amen, amen, amen.
Najua wewe hii meza ya vijana ni ya kwako pia.
Amen.
Tutarudi tena.
Amen, amen, amen. Nashukuru sana.
Na furahi kila ninapokuona. Mungu azidi kukuinua na kukupeleka mahali ambapo amekusudia.
Amen. Amen, amen. Asante.
Kijana uliokuwa ukiambatana na sisi kwenye kipindi cha Sabaoth na Hatima Yake, ndivyo ambavyo tunavyoshuka baada ya kuwa tumepanda juu sana. Najua umepata yaliyo mengi sana. Najua maarifa yenyewe yana upana wake. Haya ni machache tu na utapokea yaliyo mengi sana. Endelea kuwa pamoja na sisi, endelea kutufuatilia. The Hebron TV ni TV yako pendwa kabisa na usiache kuitazama. Mwambie na mwingine kwamba baada ya kipindi hichi kuna kipindi bora kabisa ambacho kinakuja, nawe utakuwa ukipata maarifa. Hatutaacha kuyasema yaliyo ya Mungu na hatutaacha kuondoka kuyanena iliyo kweli. Nikwambie tu, karibu katika madhabahu ya ENC Mji wa Bwana, ndo wadhamini wakuu wa vipindi vyetu tunavyoviona mahali hapa. Tuko Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Mpaka wakati mwingine utakapokutana tena, Sima Blessing kwa pamoja na wewe. Shalom, shalom.